Yote, habari mbaya zote tunazikataa sasa, kwa kuwa Mungu amesema niite nami nitaitika. Tazama kura ya Joseph wetu sisi Baba, ukatende, ingilia kati kwa mkono wako, linda taifa hili, fanya Jehova, wavushe wa Tanzania, livushe taifa hili kwa jina la Yesu Kristo. Tunasimama kwa imani, maombi haya patano kwa ajili ya kuombea taifa, tukiomba taifa hili Bwana likapate kulindwa na wewe kwa njia ya imani. Baba, tazama kama kuna mambo madaktari wameshindwa, wewe unayaweza, ukatende, ukaponye na kuepusha taifa hili na mabaya. Baba, tunasema asante kwa kuwa umesikia kuomba kwetu. Tunafunika taifa la Tanzania kwa damu ya mwana kondoo Yesu. Baba, tukitamka ulinzi na amani yako ikatawale kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, na watakatifu wote waseme amen.
Majina yangu naitwa Mchungaji Elisha Msanifu, ni mchungaji hapa katika kanisa la Highway of Holiness. Niwaombe tu Watanzania kwanza wafanye mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, wamtumainie Mungu kwa 100%, wakijua kwamba Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye akesha bure. Kwa hiyo lazima taifa na Watanzania wote kwa pamoja tumwamini Mungu kwa asilimia zote. Lakini jambo la pili, niombe Watanzania kwa sababu ni vizuri pia kusikiliza watu wa idara za afya wanavyoelekeza kwamba tuchukue tahadhari katika maisha yetu kila itwapo leo, pale ambapo kuna mikusanyiko, kama hauna sababu ya kwenda kule, hauna sababu ya kwenda. Kwa hiyo niombe tu kwamba wachukue tahadhari. Lakini niongeze tu jambo la tatu kwamba Watanzania niwaombe kwamba msiwe na hofu, muwe watulivu, kwa sababu tatizo hata linapokuja tunachotakiwa kufanya ni kupambana nalo na kuhakikisha kwamba ile tatizo halipo tena.
Mimi ninaitwa Rebecca Balila. Tuko mahali hapa, tulikuwa na ibada nzuri, ibada ya maombi kulingana na mwongozo tuliopata kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwamba tuombe, na tunaamini katika maombi. Na mimi kama mama ninataka kuwaambia kina mama wengine kwamba tudumu katika kuomba Mungu, ndiyo iwe priority yetu, lakini vile vile tumeambiwa kwamba tuendelee kuchukua tahadhari zote zinazotakiwa tunapoendelea kujikinga na janga la corona. Kwa hiyo sisi kama waangalizi wa familia zetu tufanye yale yote ambayo tunajua kwamba yanaweza yakapunguza maumivu. Hakuna jambo ambalo linaweza likaondoa kifo, kwa sababu kifo ni mpango wa Mungu, na mwanadamu yeyote yule aliyeumbwa na Mungu mwisho wake ni kifo.
Kwa majina naitwa Mhandisi Andrew Nyantori. Mimi kwa imani yangu tatizo haga halikimbiwi, bali haga linakabiliwa, na linakabiliwa kwa njia mbalimbali. Kuna za kitaalamu ya sayansi, lakini pia kuna imani katika Mungu ambaye ndiye muumbaji wa vyote vilivyomo duniani na mbinguni na chini ya uso wa ardhi. Bali ni kumwamini Mungu kama tunavyoagizwa, kuchukua tahadhari kama hivyo ya kunawa mikono, maji tiririka, kujihami na hizo kinga kama barakoa, wanasema social distancing, na vile vile kumtumaini Mungu ambaye kwake hakuna lisiloshindikana, yote yanawezekana katika yeye amwaminie. Nasi tumemwamini kama taifa. Kwa hiyo tavuka salama, watu waondoe hofu, waondoe mashaka. Mungu tuliyemuita atatupigania na kutupa ushindi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.